Familia kadhaa ambazo zimefika katika makafani ya Yala huko Siaya kutambua maiti za jamaa zao zinalalamika kuwa serikali ikiweka vikwazo katika shughuli hiyo. Kulingana nao, usimamizi wa makafani hiyo unataka barua kutoka idara ya upelelezi kabla ya kuwaruhusu kuingia ndani. Afisa msimamizi wa hospitali hiyo alisema kuwa zipo maiti 7 zilizoopolewa kutoka mto Yala katika kipindi cha miezi miwili iliyopita.
Na akasema.
Sio kasema tuende kwa DCI. Akasema tuende kwa DCI, we shall just go.
It is costly to him because he's paying bills.
Tunafika tu tunaambiwa ya kwamba ati mili zenye ziko hapa ni zingine za miezi zenye zilipita, na dada yangu alipotea mwezi wa 6. Kwa nini hata kama ni za miezi zenye zilipita, si ni heri watuonyeshe ili hata tuone, tukague, tuangalie kama ikiwezekana tujue ni yeye ama sio yeye, itakuwa ni afadhali. Nitakuwa nimetoka hapa nikijua ya kwamba sikumupata ama nimemupata, kuliko kuhangaishwa tangu jana yote mpaka Wasamaria wema wanatusaidia hata mahali pa kulala.
Kufika leo asubuhi nilisikia mwili zingine alipatikana kwa River Yala, iko kwa mochari Yala. Ndio sababu nikuja hapa. Kufika hapa natumiwa rudi kwa polisi huko. Natoka huko sasa nakuja. Hiyo ndio shida niko naye, niko na uchungu sana.
Maiti zikiletwa hapa, si lazima kila mtu ajitambue, kama ni yake, kama si yake aache. Mbona waturuhusu tufanye hivyo? Hiyo ndio shida yetu tunauliza. Tuna uchungu sana, tuna uchungu moyoni mwangu. Ninayo sana. I lost my brother na mke wake anasumbuka na anateseka.